Na uraia na maadili ufaulu wake umepanda. Somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi umepanda kwa zaidi ya asilimia 6 na kufikia asilimia 77.4 ikilinganishwa na mwaka jana 2022. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa somo hili limefanya vizuri sio kwa kupanda pekee, bali hata ubora wa ufaulu umepanda kwa asilimia 9 ikilinganishwa na mwaka jana.
Ah, mwanangu angalau nikalete bando. Toka. Wameshafungua au ndo wanatangaza sasa?
Kwa somo la uraia na maadili ufaulu
Ndo yanaanza kutangaza.
Mwanangu, hapa niko na rekodi hapa, sauti yako itasikika.
umepanda kwa asilimia 0.6 na kufikia 82.12 mwaka huu. Kwa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la sayansi na hisabati nao umepanda kwa asilimia 2.5 na kufikia asilimia 74. Aidha, ubora wa ufaulu katika somo la sayansi na teknolojia umeongezeka kwa watahiniwa waliopata daraja la A na B hadi asilimia 28.11 ikilinganishwa na asilimia 26.32 ya mwaka jana. Kuhusu somo la hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umeshuka kwa asilimia 4.46 na kufikia 48.83 ikilinganishwa na mwaka jana. Katika somo la hisabati, asilimia 51 ya watahiniwa wote wamepata daraja la D. Hata hivyo, katika somo hili la hisabati, idadi ya watahiniwa waliopata gredi A imeongezeka kwa mwaka huu kwa asilimia 0.33. Hali kadhalika, idadi ya watahiniwa waliopata daraja la A ambao ndio la chini zaidi imepungua. Kwa hivyo, hisabati ndiyo somo lenye watahiniwa wachache zaidi waliopata gredi A, yani asilimia 0.15. Gredi A ni alama ya 0 mpaka 10.